Kigezo cha kukwambia mtu kwamba mimi nimetoka kwenye shida zangu, si unaniona? Anakuonyeshea magari, unaniona mimi nilivyo, Ninamiliki nyumba. Wewe usinaswe na watu wakiambiwa hivyo, ana magari kweli. Hey. Ukienda pale Arusha, haleluya, kuna mtu mmoja anaitwa JODEV, gwiji gwiji linasanya, linakokota watu, gwiji wakala kubwa Tanzania, limebarikiwa na kuzimu. Inaongea bila kupepesa macho. Na watu wanapoona ya kwamba John, mimi ndiyo mtumishi wa Bwana, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni nabii na mtume wa Bwana, angalieni nilivyobarikiwa, ninayo magari, na ndio maana sioni shida kubariki watu, kuwapatia magari. Na ni kweli kweli, watu wakitazama wanasema kweli huyu ndio mtumishi wa Bwana na ana hela, ndio. Anakwambia mchango wa milioni 20, hiyo siwezi hata kukuzungumzia madhabahuni. Anakuambia, anawaambia waumini wake, huyo nabii nalitaga gwiji la kuzimu kwa Tanzania. Kuna mtu anamfahamu? Haumjui? Unamjua? Wenye smartphone mpo? Mwenye viswaswadu? Hebu nyosha kiswaswadu hapa tukuombee. Tunatakiwa tukuombee utoke kwenye kiswaswadu. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, angalia, anawaambia kanisani kwake ili kuwavuta saikolojia ya shetani, kwa sababu watu wanatafuta kutoka, wameona mambo kutoka imekuwa ngumu, wanatafuta jinsi ya kutoka kwenye maisha na wanazania kwamba mbele za Yesu, yani unajua watu wanazania Mungu kazi yake ni kuwatoa watu kwenye maisha. Ngoja nikwambie, Yesu anahitaji uzima milele. Yesu anahitaji roho yako, hahitaji wewe uwe masikini uwe nini. Asikiliza, yeye anahitaji kwanza usalama wa roho yako, mwisho wako Kuna mtu ananielewa? Yesu hawaiti watu ili awatajirishe, anawaita wape uzima wa milele, ambapo anategemea waishi milele na milele, waishi milele na milele. Anasema yeye nawaita, nimekuja kuwakomboa kwa damu yangu, sio kuwapa magari tu, no. Hata nisipokupa magari, kuna uzima wa milele ndio niliyoukusudia. Roho yako ni ya thamani sana kuliko Hama, kuliko Prado, kuliko nyumba. Wa roho ya watoto wako ni ya thamani sana kuliko mume wako, kuliko magari yako, kuliko majumba yako. Roho yako ni ya thamani kwa Yesu. Ongeza makofi kama unanielewa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu mmoja hajaja kwenye semina, mwingine huenda amenena maneno. Kuna makanisa inawezekana amesikia hapo. Mimi naelewa injili yangu, mimi ndivyo ilivyo. Ninakwambia ukweli huu upokee. Yesu hakuiti utajirike. Ukienda kwa Yesu ili ukatajirike, umeferi. Na Yesu akikuona unakuja kwake ili utajirike, anakukwepa, unaanguka chini, unakula vya uso. Lakini ukienda kwake ukasema liwalo na liwe, namtangaza huyu ndio Yesu wangu, huyu ndio kila kitu, kukumbatia yeye atakukumbatia, atasema wewe ndio kila kitu. Maana ndani yako utasema unibariki usinibariki, wewe ni Bwana wangu, unitendee usinitendee, wewe ni Bwana wangu, unitokee usinitokee, nitabaki hapa hapa.
Nitabaki hapa hapa kwa Mwamulanga hapa kwenye madhabahu hii, nitabaki hapa hapa, nitakusubiria. Weka makofi kwa Yesu.
Ni mgumu. Wakati wa kutoka ni mgumu. Somo langu linasema wakati wa kutoka ni mgumu. Wakati wa kutoka ni mgumu sana. Katika Kutoka 3 mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema namna hii. Kutoka 3 na ule mstari wa 7, maandiko yanasema,
Bwana akasema, nimeyaona mateso ya watu wangu
Bwana akasema, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
lakini mimi nimesikia kilio chao
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya usimamizi wao.
maana nayajua maumivu yao,
Nimeyaona maumivu yao,
nami nimeshuka niwaokoe
lakini mimi nimeamua nishuke niwaokoe na mikono ya watesi wao,
na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile
niwatoe kwenye mateso mpaka niwapeleke kwenye nchi njema,
hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali,
lakini wakale furaha, manono na vitu mbalimbali,
hata mahali pa Mkanaani
waende mpaka Kanani.
na Mhiti na Mwamori.
Achia hapo hapo, mtumishi wa Bwana. Tunasoma habari za Kutoka 3 na ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasikika ya kwamba Mungu akatamka maneno. Hawakuishi katika nchi yao, waliishi katika nchi ya utumwa. Walikaa huko miaka mingi wakiwa katika hali ya kuteswa, wakiwa katika hali ya simanzi. Walikuwa hawana matumaini. Walijaribu kujitia moyo wao kwa wao, lakini adui hakuwapa nafasi. Hata wakati ambapo wake zao walipotunga mimba, kulikuwa na masharti ya kuzaa yalikuwepo, yaliwekwa kwao. Hawakuzaa hivi hivi, watoto wao waliuawa, watoto wao waliuawa kabisa. Hawakuwa na tumaini namna gani ya kuishi. Lakini Biblia inasema yule Mungu aliyekaa ndani yao, yule Mungu mwenye kuwahurumia, akasikitika, akasikia uchungu, akaona watoto wake jinsi gani ambavyo wanalia, wanateswa kwenye mji ule, wanateswa kwenye nchi ile. Na ndipo Bwana akasema, nimeona mateso yenu wanangu, nimeona mateso yenu, nimesikia kilio chenu. Akasema hakika nitakuja niweze kuwakomboa. Hebu sikiliza vizuri, wana wa Israeli hawakuwa na matumaini. Wana wa Israeli walikuwa na hali, wakiamka asubuhi walikuwa ni huzuni, wakienda kazini ilikuwa ni huzuni. Hata kama walikuwa wanajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuwafurahisha watu wa nchi hiyo, lakini vyote havikuonekana. Unajua, ngoja nikwambie, ukiwa uko kwenye kufanya kazi ya mtu, yani hata ujibidishe vipi kufanya kazi kwake, utajitoa mara kadhaa, hauwezi kusikia neno unaambiwa pole, kwa sababu uko kwenye kutumikia. Ni kama kwamba wewe ni mfanyakazi tu, ni kama kwamba wewe ni mnyama tu. Lakini ukiwa huru, unafanya kazi ya nyumbani kwenu, unafanya kazi ya baba yako, kwa sababu hata wewe itakunufaisha. Utasikia sauti ya baba yako akikuona umejitoa zaidi, atakupa pole, atakwambia pole mwanangu, pole mwanangu, atakwambia mama yako, mwanangu pole, pumzika kidogo, ngoja na mimi nijaribu kufanya kazi. Lakini haikuwa hivyo kwa wana wa Israeli. Walijitahidi kumridhisha Farao, walijitahidi kuwaridhisha watu wa pale, makamanda, na kwa sehemu nyingine waliwatendea mambo mabaya wake zao, na wao hawakuwa na uwezo wa kuweza kuingilia kati. Na ndiyo maana ngoja nikwambie, walijisikia huzuni kila kunapokucha. Sikiliza nikwambie, baba yao wa mbinguni akaona mateso yao, akaona kilio chao, akaona huzuni zao. Pamoja na kwamba walijibidisha ili kufanya kazi wamfurahishe Farao, lakini hawakuambiwa hata pole. Nataka Ukifanya kazi kwa shetani hawezi kukupa pole, hata kama ukitoa kafara masaa 24 ili umridhishe,
Hawezi kukuambia umetosha. Atakwambia mwezi ujao, kumbuka kwamba nimeshakupa vya kwangu, umechukua vya kwangu, tumeshamalizana, kwa hiyo ongeza kafara. Na ndivyo ilivyo. Au ukienda kwa shetani, ukaenda kwake, ukachukua vya kwake, utatoa kafara ya kwanza, utatoa kafara ya pili, utazania kwamba hapa nimemaliza. Lakini ngoja nikwambie, mkataba ukishapewa vya kwake, ataanza kuhesabu siku. Itakapofika ule muda, atahitaji tena mtoto mwingine, atahitaji yule mme wako, atahitaji mke wako. Sikia, wakati ambapo nilipokuwa kwa shetani utumwani, ninamaanisha utumwani, nilikuwa Freemasonic, watu mbalimbali walikuwepo wamekuja kutafuta maisha. Nilipokuwa huko, watu wengi walijiunga, walionikuta niliowakuta walikuwa wanapewa mitihani ili wapate kufaulu kwenye maisha.
Kuna watu wako ndani ya kanisa lakini wanatafuta namna ya kutoka. Kuna watu ni wachungaji kabisa, wako madhabahuni wanamhubiri Yesu, lakini wapo wakiwa wanawaza jinsi gani ya kutoka na hawamwamini tena Kristo, lakini wanatafuta njia nyingine ya kutoka.
Na inawezekana uko hapa umekaa, ni muumini wa muda mrefu, majibu ndani ya kanisa umeona hayapatikani, umeanza kutafuta njia nyingine ya kutoka kwenye changamoto zako. Nisikilize vizuri, nataka nizungumze na wewe. Kuna wachungaji ambao nimekuwa nao katika ibada za mashetani, ibada za kifrimasoni. Wapo wakikutana Jumapili, wakikutana hapa, wanamsema Yesu, wanasema Yesu anaponya, wanasema Yesu ana nguvu, wanasema Yesu anaokoa. Sikiliza, ni tisho na yule anayesimama katika imani kweli kweli, tisha na anayesimamia kweli ya Bwana, tisha na anayeiogopa dhambi, tisha na yule ambaye anaiogopa dhambi kwa njia ya neno lake. Huyo ndio unaweza kutishwa naye. Usitishwe na mchungaji anayekesha usiku na mchana, anasema kuna miujiza, anasema kuna baraka. Usitishwe na miujiza anayoifanya. Haiwezekani ukatishwa na hiyo miujiza. Huenda miujiza hiyo ya kwake anayokuambia nimebarikiwa, anayekwambia nimepokea magari kwa jina la Yesu, huenda sio jina la Yesu. Yeye anakwendaga usiku kule, ana Yesu wake amempatia hayo magari, ndiko alikoenda kutoka kwenye maisha yake. Lakini wewe kwa jina la Yesu Kristo unatakiwa uliamini leo neno lake ya kwamba ndilo linaweza kukutoa kwenye shida yako, ndilo linaweza kukutoa kwenye matatizo yako, ndilo linaweza kukutoa kwenye changamoto yako yoyote kwa jina la Yesu. Kama unamwamini Yesu, weka makofi na vigelegele kwake Yesu.
Kuna watu wanahangaika kutoka,
Na dunia ya leo imejaa mahala ambapo watu hawana majibu. Wachungaji wenyewe hawana majibu ya kuwatoa watu kwenye changamoto zao, hawana majibu kwa sababu hata wachungaji wenyewe mioyo yao imefyonzwa, hawana nguvu ya Mungu, hawana majibu ya watu na hawaiamini tena Biblia. Wanaona kama ni makaratasi, wanaona kama ni magazeti. Lakini nataka nikwambie kwamba neno la Bwana li hai, neno la Bwana li hai. Ukilitumainia halijawahi kubadilika, kushindwa badilisha maisha yako. Liamini neno la Bwana, maana neno linasema yeye hachelewi wala hawai, yeye hachelewi wala hawai, na anasema atakapolituma neno lake haliwezi kwenda bure. Lazima kwa kila mmoja anayelitumainia lile neno na ahadi zake, lazima kwa majira ya Bwana litazaa matunda, litazaa matunda. Katika madhabahu hii, haijalishi umekaa muda gani, wakati wako wa kutoka, ukilitumainia Bwana, Bwana Anajua majira ya kutoka kwako, atakutoa Misri kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia madhabahu hii, usitishwe na upepo wa nje ukatafuta majibu nje. Tafuta majibu madhabahu hii, tafuta majibu hapa hapa kwa jina la Yesu. Kama unanielewa, weka makofi kwa Jehova. Nimefika Freemason na shangaa wale manguli wako huku wanasema Yesu ni Bwana, amenibariki baraka, amenipa magari, na ni wengi sana wanaonyesha picha ya nje.
Ngoja nikufungue, mwambie jirani yako, msikilize mtumishi, utoke kwenye ujinga huu.
Sikia, watu wamekuwa wakiona wachungaji wakiwa wanafundisha habari ya mafanikio na wao wanajitolea mfano. Wanasema unaona magari, mimi nina magari, mimi naendesha hama, Bwana ameniokoa. Njooni sasa kwenye madhabahu hii mjishikamanishe, mjiungamanishe, niwabariki na mimi. Sikiliza, sio kila aliyebarikiwa magari amebarikiwa na Bwana. Lazima uwe makini, lazima uwe makini, lazima uwe makini. Hatuwapimi watumishi wa Mungu kwa kuona magari yao, hatuwapimi watumishi wa Mungu na kuamini kwa kuona miujiza inayotendeka kwao. Tunawapima kwa njia ya neno la Bwana. Neno la Bwana kama wanaliishi, neno la Bwana kama wanaliishi, miujiza yao inatokana na nini? Tutawapima. Lazima kila kitu, mambo ya kutoka kwenye changamoto
lazima yabaki kwa njia ya kanuni ya neno la Bwana
peke yake.
Kigezo cha kukwambia mtu kwamba mimi nimetoka kwenye shida zangu, si unaniona? Anakuonyeshea magari, unaniona mimi nilivyo? Ninamiliki nyumba. Wewe usinaswe na watu wakiambiwa hivyo, ana magari kweli. Hey. Ukienda pale Arusha, haleluya, kuna mtu mmoja anaitwa JODEV, gwiji linasanya, linakokota watu. Gwiji, wakala kubwa Tanzania, limebarikiwa na kuzimu. Inaongea bila kupepesa macho.
Na watu wanapoona ya kwamba John, mimi ndiyo mtumishi wa Bwana, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni nabii na mtume wa Bwana. Angalieni nilivyobarikiwa, ninayo magari, na ndio maana sioni shida kubariki watu, kuwapatia magari.
Na ni kweli, watu wakitazama wanasema kweli huyu ndio mtumishi wa Bwana na ana hela, ndio. Anakwambia mchango wa milioni 20, hiyo siwezi hata kukuzungumzia madhabahuni. Anakwambia, anawaambia waumini wake, huyo nabii nalitaga gwiji la kuzimu kwa Tanzania. Kuna mtu anamfahamu? Haumjui? Unamjua? Wenye smartphone mpo? Mwenye viswaswadu? Hebu nyosha kiswaswadu hapa tukuombe. Tunatakiwa tukuombe utoke kwenye kiswaswadu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Angalia. Anawaambia kanisani kwake ili kuwavuta saikolojia ya shetani. Kwa sababu watu wanatafuta kutoka, wameona mambo kutoka imekuwa ngumu, wanatafuta jinsi ya kutoka kwenye maisha na wanazania kwamba mbele za Yesu, yani unajua watu wanazania Mungu kazi yake ni kuwatoa watu kwenye maisha. Ngoja nikwambie,
Yesu anahitaji uzima milele. Yesu anahitaji roho yako, hahitaji wewe uwe masikini uwe nini. Asikiliza, yeye anahitaji kwanza usalama wa roho yako, mwisho wako
Kuna mtu ananielewa? Yesu hawaiti watu ili awatajirishe, anawaita awape uzima wa milele, ambapo anategemea waishi milele na milele, waishi milele na milele. Anasema yeye nawaita, nimekuja kuwakomboa kwa damu yangu, sio kuwapa magari tu, no. Hata nisipokupa magari, kuna uzima wa milele ndio niliyoukusudia. Roho yako ni ya thamani sana kuliko Hama, kuliko Prado, kuliko nyumba. Wa roho ya watoto wako ni ya thamani sana kuliko mume wako, kuliko magari yako, kuliko majumba yako. Roho yako ni ya thamani kwa Yesu. Ongeza makofi kama unanielewa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu mmoja hajaja kwenye semina, mwingine huenda amenena maneno. Kuna makanisa inawezekana amesikia hapo. Mimi naelewa injili yangu, mimi ndivyo ilivyo. Ninakwambia ukweli huu upokee. Yesu hakuiti utajirike. Ukienda kwa Yesu ili ukatajirike, umeferi. Na Yesu akikuona unakuja kwake ili utajirike, anakukwepa, unaanguka chini, unakula vya uso. Lakini ukienda kwake ukasema liwalo na liwe, namtangaza huyu ndio Yesu wangu, huyu ndio kila kitu, kukumbatia yeye atakukumbatia, atasema wewe ndio kila kitu. Maana ndani yako utasema unibariki usinibariki, wewe ni Bwana wangu, unitendee usinitendee, wewe ni Bwana wangu, unitokee usinitokee, nitabaki hapa hapa, nitabaki hapa hapa kwa mamlaka hapa kwenye madhabahu hii, nitabaki hapa hapa, nitakusubiria. Weka makofi kwa Yesu. Watu wanatafuta kutoka, wanatafuta kutoka. Inawezekana hata mtu amekuja kanisani ametafuta kutoka. Kuna watu wametafuta maisha, wamefanya kila kitu, lakini hawajatoka. Na kwa sababu serikali haiangalii sana masuala ya dini, anasema oh, sehemu ya kwenda kutokea sasa hivi ni kanisa, fursa ipo. Nataka niwaambie, Yesu hawezi kumtoa mtu wa namna hiyo. Yesu hawezi kumjibu mtu wa namna hiyo. Yesu wakamfuata watu wengi, wakaongozana naye. Hawakujua Yesu alichokileta duniani, hawakukifahamu. Wao wakaona mambo Yesu anayoyatenda, anatenda miujiza. Au jamaa anafanya miujiza ya samaki. Mashikaji mavivu ya kufikiria yakawaambia wake zao, yakamwambia mama, sikiliza, hamna kufanya kazi sasa hivi. Unamwona huyu jamaa anafanya miujiza, alafu amesema tunamfuata bure. Sasa mwanaume ambaye hayana akili timamu yakaambia wake zao, acheni kufanya kazi. Alafu yakachukua na watoto wake, yakawaambia mashikaji yale ya zamani, yakasema nyinyi watoto sikilizeni, hamna hata kwenda shule. Sasa maisha yameshakuja duniani, maisha ya bure. Kuna jamaa anatenda miujiza ya tofauti, kule tutakula kujigaragaza. Kwa hiyo twendeni tumfuate usiku na mchana. Akisema twende huko tutamfuata, anafuata miujiza. Mashikaji na familia zao yakabeba, yanaanza kwenda kwenye msafara wa Yesu. Yesu anakuja sasa. Haya mashikaji hayajui kwamba mawazo yao na mawazo ya watoto, jinsi linavyoongea hili baba, hajui kwamba Yesu anaona mawazo, anasoma ndani ya mioyo yao. Yesu akawaacha wakaendelea kuja. Yesu anaendelea kufanya miujiza. Yaani saa ikifika ya kula, unajua mambo ya mtu mavivu yakifika muda wa kula yanakula kweli kweli, yanakula kweli kweli na yanashangilia. Na ukitaka kuona watu wa nyakati za mwisho, asilimia kubwa watu ambao wamemwacha Bwana ni warafi kupita maelezo. Yaani ukikawiza muda wa kula, kama
Wewe ni mwanamke umechelewa, atakutukana matusi ya kufa mtu. Wakati mlikuwa wote kusanya kuni, mlikuwa wote shambani. Mtu ya nyakati za mwisho, wanaume wa nyakati za mwisho, lazima utawaelewa tu hapa. Yaani wote mlikuwa kazini, lakini muda wa kula ukikawiza mwanamke, utashangaa maneno yanaendelea. Lakini watu wa mbinguni, watu ambao wanaelewa nyakati, hawawezi kutukana mke wake kwa sababu ya chakula. Wanajua hiko, hata kama nisipokula leo, mimi nimezoea kufunga, nitaishi, sitakufa kwa sababu ya chakula hiki. Ataendelea kusema mke wangu ana chakula tule.
Sasa yale mashikaji, ngoja nikwambie, kusema Yesu akakawiza chakula. Hiyo siku Yesu aliwatazama akasema kwamba hawa wengi wamenifuata humu ndani kwa sababu ya kutoka. Yaani wanatoka, wameona sehemu hapa ni ya kutoka. Unanielewa vizuri? Yesu akagundua nafsi ya mioyo ya watu ya kwamba hawa walionifuata humu ndani wengi wao wamepata nafasi ya kutoka kimaisha. Akasema leo sitendi miujiza, sishushi mikate, sishushi samaki. Wanaangalia sana wale washikaji walikuwa wewe, angalia sasa, huu si muda wa kula huu. Huyu mshikaji anahubiri tu, anahubiri tu, watoto wangu wanapiga miayo. Anafika kwa mke wake, huyu mshikaji leo sijui inakuwaje, sijui amefulia huyu jamaa, au tumuhame nini? Yesu anasema anasoma mioyo yao. Nataka nikwambie, Yesu anasoma moyo wako. Yesu anasoma moyo wako. Ukitaka Mungu akubariki, jitoe kwake kikweli kweli, kwa sababu kwa Yesu hakunaga unafiki.
Ukijitoa kiunafiki anauona moyo wako. Ukimdanganya mchungaji wako utamdanganya Mwabulanga, lakini Yesu hawezi kumdanganya. Utamweketia mama mchungaji hapa, lakini Yesu hapa ya kulia hapa
Unajua kuna washirika wa ajabu wanazania Yesu ni Jodevi, wanazania Yesu ni Mwamposa, wanazania Yesu ni mafuta ya upako.
Sikiliza, Yesu anasoma mioyo.
Unaweza ukawa hapa unalia mpaka udenda unakutoka, hey, Yesu nimekuja, na walokole wa siku hizi, Yesu nimekuja. Hizo sarakazi mbele za Mungu ni bure.
Anatazama huo moyo, anatazama moyo, moyo uliopondeka, moyo uliopondeka, huo ndio anauinua, huo ndio anaupa nafasi ya kutoka. Ukitaka kuinuliwa na Yesu, ajisacrifice kwake, jifanye kana kwamba hujui ya kwamba utabarikiwa lini, utatoka lini, utainuliwa lini, utafanyiwa nini. Sikiliza, ukitaka kuinuliwa kwa Yesu, yeye jifanye tu hata mpuzi, njoo ufutefute hata kiti hiki kwa Yesu, si ni kiti cha Yesu. Yesu tujipendekeze kwake, utafuta kiti, itafikia hatua atasema huyu mtu ngoja nimfuate hapa. Atatuma jeshi lake, hatakuacha tena usafishe kiti, ataenda atakuweka viwango hata viwango. Weka makofi kwa Yesu kama unanielewa, haleluya.
Sasa alipochelewesha mikate Yesu akasema imekuwaje? Mwisho wa siku muda ukafika, washikaji akaanza kunung'unika, mbona leo hamna mkate? Mbona hamna mkate leo? Yesu akawaita, mtikise jirani yako, mwambie usilale. Mama umelala wapi? Wapi mama umelala? Kweli kabisa. Mama umelala nyumbani? Nyumbani kabisa. Hilo pepo la kusinzia la wapi? Lishinde kwa jina la Yesu. Sema amina. Mama amekiri hili ni pepo kwa jina la Yesu. Mwenzio analala hapo, hebu mtikise. Mwambie usilale nyumbani mwa Bwana. Usilale nyumbani mwa Bwana. Pokea nguvu ya kusinzia, kutokusinzia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia. Yesu akawaambia, nyinyi mmenifuata mimi kwa sababu ya kupata kitu.
Na mimi nimeacha makusudi nisifanye hicho mnachotaka, kwa sababu kile nilicho nacho na ndicho ninachosababisha mpaka nifanye miujiza, hamjakijua. Nyinyi mmekuja kwangu kwa sababu ya kutoka kiuchumi, mmekuja kwangu kwa sababu ya kupata miujiza, mmekuja kwangu kwa sababu ya mikate,